Kwenye basi kuna watu aina tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanalala sana, hapo namzungumzia ndugu yangu Lauma, lakini kuna wale ambao ni ma DJ kwenye mabasi. Hapo kuna Alwatan alitukera sana kwenye mechi yetu wakati tunakwenda Rwanda dhidi, I mean Congo dhidi ya TP Mazembe. Kwenye basi alikuwa ndo DJ anatupigia nyimbo za mnanda. Tunaanza safari hapa mpaka Kongo ni mnanda mtupu. Lakini anyway, safari unaposafiri na watu wengi tofauti tofauti huwa ndo sehemu ambayo una enjoy. Kuna ambao wanapenda bolingo, kuna ambao wanapenda kulala kwenye magari, mwingine anapenda siti ya dirishani na kadhalika. Lakini yote kwa yote ni kwenda kuihamasisha klabu yetu Young Africans kwenye mchezo wake dhidi ya El Merreikh pale nchini Rwanda katika jiji la Kigali. Kushoto kwangu niko na shabiki mmoja, très bien.
Yeah, je vais bien, et toi?
Qu'est-ce que tu vas?
Je vais bien, tranquillement, tranquille.
Merci.
Merci.
Bwana, mimi Kifaransa pia kimo. Bwana, huyu ni rafiki yetu mmoja kutoka pale, unatoka Comoros.
Yeah, Comoros Island.
I'm happy that you speak in Swahili.
Yeah, nafurahi na mie tena ku
Umewahi kuwa hapa kwa muda gani?
8 months, miezi 8.
And you speaking Swahili fluently like this one?
Yeah, because muda mwingi nilikuwa Zanzibar kwa sababu nina familia kidogo Zanzibar, so nimejifunza there.
Okay. Okay. Kiswahili.
Yeah.
Lakini unaongea Kiswahili cha Chukweni. Nimeenda Kisauni mie leo. Kiswahili cha Zanzibar kidogo tofauti. Comoros na Zanzibar mna mahusiano?
Yeah, sana.
Kwa sababu gani?
Tangu zamani watu wa Komoro walikuwa wanasomea dini ya Kiislamu Zanzibar, so wameanza huko kuoa huko na Wazanzibar kwenda kuoa Komoro.
Okay. Majina yako ni nani?
Abdurrahman bin Amir bin Haji.
Abdurrahman bin Hamil. Sasa Kisomali hicho. Jina gumu kweli. Kwa nini uko hapa sasa hivi katika jengo la Yanga?
Kwa sababu muda nilikuwa Zanzibar nilikuwa natizama mechi za Yanga, nilikuwa nafurahi kwa jinsi wachezaji wanavyocheza, kwa jinsi ya mashabiki na wanachama wanavyofurahi na jinsi ya structure ya timu inavyokwenda. So nimeipenda, so nimeona nijiunge na Young Africans.
Unataka kwenda Rwanda? Kwenda kuangalia mechi.
Yeah, nataka. Yeah, oh yeah.
All the way kutoka Comoros amekuja hapa, anaenda zake Rwanda kwenda kuangalia burudani. Kitu gani hasa kinakuvutia kwa Yanga? What makes us so much attractive for you to Yanga?
The behavior. Watu wa Yanga wako so different.
Okay.
Kwa tabia, kwa reception yao, jinsi wanavyochukulia mtu na kila kitu, they are so different. So nimefurahi sana kujiunga nao.
Mchezaji gani unamkubali sana?
Ah, there are a lot. Aziz Ki, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji.
Okay. Oh, so watudanganya wewe, kila mtu alikuwa mchezaji utotoni ujue.
So quality ya Aziz Ki, najua huyu mtu anajua mpira sana. Na sio kama anacheza tu, mtu amesoma mpira. So kila kitu anavyofanya pale ile anafanya kwa ajili amesomea, sio kama anacheza tu. Ile habahatishi. Anacheza kwa elimu ameisoma.
Comoros vipi? Yanga inafika huko, inasikika Comoros?
Yeah, watu wengi wa Komoro wako Kariakoo wanaipenda Yanga.
Okay, Comoros wanasema kutoka Kariakoo.
Wapo wengi Kariakoo na wanaipenda Yanga.
Wa Comoros ambao wapo hapa Kariakoo.
Kariakoo wanaipenda Yanga.
Hivi mpo wengi hapa eh?
Wengi sana.
Nini kinawavutia Tanzania?
Business.
Biashara.
Yeah, they come to do business and they come again at the hospital. Kwa sababu huku kuna hospitali nzuri kuliko Komoro for now.
Okay. Biashara hapa Tanzania pia mnaionaje?
Iko vizuri.
Mna enjoy? Hampati bugudha bugudha labda?
Huku vitu rahisi kuliko Komoro. Kwa sababu Komoro watu wanaishi kama watu wanaishi Ulayani, France.
Komoro?
Kwa sababu watu wa Komoro wengi wako France.
Ulaya. Okay.
So maisha ya Komoro yako ghali kwa sababu ya mambo yao. Wanajifanya kama wako Ulayani.
Yani mmeishi maisha Ulaya. Lakini hata sisi Yanga tunaishi kama maisha Ulaya unajua?
Ndio.
Umeona mambo yetu.
Na different na kila kitu.
Okay.
Jinsi wanavyofanya, wanafanya kama timu ya Ulayani. That's why I love it.
Komoro soka likoje pia?
Niko vizuri.
Ni kubwa kiasi hicho. Sisi na nyie ukiangalia mpira.
Nyie mko juu sana.
Hakuna klabu tunaweza tukapambana nao pale Komoro, Yanga nini? Kwa tuseme ngoje. Yanga ikienda Komoro sasa hivi ubingwa tunabeba.
Mnabeba.
Kweli?
Yeah, for real mnabeba.
Serious?
Yeah, for real.
Ni kitu gani unakiona kwa viongozi wa Yanga cha tofauti?
Huku Kwa Komoro na huku sasa hivi hata jinsi ya kununua mchezaji huku watu wananunua kwa bei ghali kuliko Komoro. Yeah. Na ligi ya Komoro iko down sana kuliko ya huko. Mara kama mara tatu mara nne.
Kweli?
Yeah.
Unawafahamu viongozi wa Yanga?
Yeah.
Kama nani labda kwa mfano?
Raisi nishakutana naye mara nyingi.
Ah, engineer.
Mara nyingi na video zake ninazo tena.
Ni mwanadamu wa namna gani? Ukikutana naye, achilia mbali mpira, ukikutana na ukikaa na engineer hivi ni kweli?
So cool. Nikikwambia video zangu ungeona unge enjoy. Kwa sababu nimekutana naye Tanga.
Okay.
He was in the back side, gari yake inatokea nyuma na mimi nilikuwa naenda mbele. Ameniona jinsi nilikuwa nimevaa, ameshusha kio, alikuwa anasalimia.
Na hakujui, hamjui.
Shaniona lakini ilikuwa hajanifahamu vizuri. So mimi mwenyewe nilikuwa nimefurahi kama rais kama huyu, nani anaweza kushusha kio asalimie mwanachama wake. So ile imenipa na nguvu tena kuipenda Yanga sana.
Anaonekana ni mtu mmoja poa sana.
Ehe. Na mashabiki tena wanachama, tukikuwa pamoja tunakaa kama tupo familia.
Sasa nataka ushike hii mic uongee na shabiki wa Yanga ambaye atakosa kwenda wapi? Kidogo niseme Komoro bana, Komoro washanichanganya. Mwambie shabiki wa Yanga sasa hivi ni kitu gani anakikosa akishindwa kwenda Rwanda na unamhamasishaje ili aweze kwenda Rwanda? Ongea na mic ile pale.
Yeah, hi hi mashabiki wanachama wa Yanga. Msikose kwenda Rwanda kwa sababu mtaona mambo mazuri mengi huko. Timu yetu inafanya vizuri. Timu yetu sasa hivi watu wanaiongopa sana kwa sababu sasa hivi tumefika level ya timu kama ya timu ya nje, kwa sababu tukicheza na timu inatuongopa na inachukua magoli mengi, inaumia sana. Na si timu yetu bado itaendelea hivyo hivyo, hatuachi kufunga magoli mengi kwa sababu tunataka kuonesha difference ya timu kubwa na timu ndogo. So kama mmechelewa, mfanye mpango kwa sababu nadhani kuna muda kesho ndo mwisho. Mfanye mchakato mpate hiyo nauli, kwa sababu sio nauli kubwa, laki na nusu hiyo kama $70 au 70 euro, hiyo sio nyingi. Na Watanzania, mashabiki wa Tanzania na wanachama wapo Tanzania, wana uraia wa Tanzania, nyie hamlipi visa. So iko rahisi kuliko sie tumetoka Komoro, kwa sababu sie tunatakiwa kulipa 120,000 dola kwenda na kurudi bila nauli. So na nafurahi tena kukaa hapa na najisikia happy sana sana, na watu wengi wananisemea kama unaipenda Yanga kuliko chochote, na nawajibu yeah, that too, because the team is making me happy every time. Ingekuwa timu inanipa stress ningeiacha, lakini kila wakati inanipa furaha.
Bwana, makombe umeona lakini hapa makombe unaona makombe, umeona makombe hapa. Hebu shika moja hilo basi.
Yeah.
Hilo umeona kudude hilo.
Nimefurahi sana. This is the big one, this one.
Okay, hiyo ndo tuliobeba msimu uliopita, beba na nyingine tena.
Na tunaibeba tena, tunabeba kama hii tena.
Tena nyingine na nyingine.
Yeah.
Kama miaka 10 hivi mfululizo.
Yeah.
Bwana, huyo ni mwenzetu kutoka pale nchini Comoros. Jina lako la fujo fujo sana lile.
Basla the one I'm using kwenye fulana za Yanga.
Basla.
Basla English name.
Basla, huyo ni bwana Basla kutoka pale Comoros, tayari kwa safari ya kwenda pale nchini Rwanda. Kama bado hujakata ticket, wahi sasa, chukua namba zetu kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kutupigia tuweze kukutajia utaratibu wa kwenda siku ya tarehe 14 alfajiri ya saa 11 tunaanza safari ya kwenda pale nchini Rwanda. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Yanga TV. Sasa hivi tumefika subscribers 400,000. Naamini hiyo ni moja kati ya hatua kubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Tunaomba muendelee kuisupport klabu yetu ili tuendelee kufanya mambo makubwa zaidi. Chao.